Napenda kuwashukuruni sana kwa namna ambavyo mwezi wa 10 tarehe 28 mwaka uliopita mlivyoonyesha mapenzi yenu mema kwa Chama cha Mapinduzi kwa kumchagua tena rais wenu John Pombe Magufuli, kuchaguliwa tena kwa awamu nyingine kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kunichagua mimi kama rafiki yenu na ndugu yenu kuwa mbunge wa jimbo la Kawe, na kunichagulia ndugu yangu Manyama kuwa diwani wa kata ya Wazo. Kwa sababu hiyo, kwa niaba ya rais wangu John Pombe Magufuli ambaye alikuwepo hapa Dar es Salaam, tulikuwa naye wiki iliyopita na jana na juzi, ameniambiwa niwashukuru sana kwa kumpa kura. Asanteni sana sana sana. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya mimi kuwa hapa ndugu zangu ni kuwashukuru. Ukifanyiwa jambo jema na ndugu zako unatoa shukrani. Huo ndio utaratibu wa kiungwana, na waungwana wote duniani wangependa kufanya hivyo. Jambo la pili, kuna ugonjwa huu umekuja unaitwa ugonjwa wa Corona, ambao ugonjwa huu umekuwa tishio sana katika mataifa mengi. Kama unavyojua, ugonjwa huu ulianzia China mwaka juzi Disemba. Ulianza Disemba tarehe 19, ndiyo maana jina lake ukaitwa virus. Ukiona corona virus Disemba 19. Unaposikia watu wanasema COVID-19, COVID maana yake corona, V maana yake virus, D maana yake Disemba tarehe 19. Ndio maana watu wanasema COVID-19 maana yake ni coronavirus ulianza tarehe mwezi wa Disemba tarehe 19 kule China. Sasa mpaka kuja kufikia mwaka jana mwezi wa kwanza ugonjwa huu ukaingia Tanzania. Kama unavyojua uliingia mara ya kwanza kule Arusha, na tukaingiwa na hofu sana na wasiwasi sana. Na hapo ndipo sanitizer zikaanza, social distancing zikaanza na mambo mengine mengi. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, rais wetu akatoka kutia moyo wananchi. Akasema tusiogope wala tusiogopeshane, na akawaomba viongozi wa dini kuendesha maombi mbalimbali. Tukaomba kwa bidii sana, na mimi mwenyewe niliomba, na kilichotokea ikaonekana kana kwamba Corona imepotea. Hatukuwa na woga tena, tukaendelea na shughuli zetu. Lakini miezi michache iliyopita tunaanza kuambiwa ugonjwa umerudi tena, umerudi kwa nguvu nyingi sana. Tunaambiwa ni awamu ya pili ya Corona. Lakini ndugu zangu na rafiki zangu na mama zangu na dada zangu, niwaambie sio kwamba ugonjwa huu umerudi, hapana. Ni hofu tuliyoishinda imerudi tena. Nyuma ya ugonjwa huu kuna hofu. Sio kwamba ugonjwa umerudi, ugonjwa ni ule ule tulikuwa nao tangu mwezi wa kwanza mwaka jana mpaka leo ni mwaka mzima ugonjwa huu upo. Ina maana kusema ukweli ni kana kwamba sote tulishaupata ugonjwa na sote tulishapona na hatuwezi kuugua tena. Kwa sababu tangu mwaka jana mwezi wa kwanza, hebu nikuonyeshe, wanasema kwamba ukishika kwenye bati una ugonjwa wa Corona, ugonjwa wadudu wanabaki pale kwa masaa 8. Ukishika kwenye plastiki wanabaki kwa masaa 6. Ukikohoa wanabaki hewani. Sasa kama kwa mwaka mzima tunaingia daladala, tunaingia kwenye nyumba, tunaingia kila mahali, nani ambaye hajapata? Tulishapata wote na tulishashinda wote na tulishapona wote, na hakuna jipya juu ya Corona. Piga makofi bwana, piga makofi, mimi nakwambia ukweli. Lakini kilichotokea ni kwamba tunaogopeshwa kupitia mitandao, kupitia Twitter, kupitia Instagram, kupitia YouTube, kupitia mitandao ya jamii. Watu wanatuogopesha ili wauze madawa, wanatuogopesha ili wauze chanjo. Na ndiyo maana uoga wa Corona ni mkubwa kuliko Corona yenyewe. Watu wanapoogopa ndio wanapata matatizo. Kisayansi ndugu zangu, kisayansi mtu anapoogopa anapata kitu kinaitwa anxiety. Anxiety au stress. Unapoogopa unapata anxiety au stress, ile kinga ya mwili inashuka.
Kinga ya mwili inaposhuka ndio unashambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo woga wa corona ndio tatizo hasa, sio corona yenyewe. Na washauri kuanzia leo msiogope, tuache kuogopa. Corona imekuwepo tangu mwaka jana, tumeshaishinda, na kilichofanya tuishinde ni ule ujasiri wetu wa imani. Maimamu wetu na mashehe wetu na wachungaji wetu na mapadri wetu na maaskofu wetu waliomba na tukapata ujasiri wa kushinda corona. Tuna kinga ya kutosha kushinda corona tangu mwaka jana. Tuondoe woga na hafi mtu hapa, hafi mtu kwa jina la Yesu. Narudia tena, hafi mtu hapa. Kwa hiyo lazima uamini hivyo. Lakini pia kuna kitu kinaitwa maski au barakoa. Tunavaa barakoa, ni jambo zuri, na mimi simlaumu mtu yeyote anayevaa barakoa, lakini mimi sijawahi kuvaa barakoa tangu ugonjwa huu uingie, wala sitegemei, kwa sababu zifuatazo. Kisayansi au kitabibu, unapovaa barakoa, barakoa unatakiwa uivae kwa masaa 4 peke yake. Maana yake unavaa asubuhi saa 1, ikifika saa 4 hiyo imeshamalizika, nguvu imeharibika. Unaweka nyingine mpaka saa 8, unaweka ya tatu mpaka saa 12, unaweka nyingine ndani ya masaa 12 ni barakoa 3, na ndani ya masaa 24 ni barakoa 6, ndani ya masaa 48 barakoa 12. Ni bajeti ya unga pamoja na mboga yake na vitunguu pamoja na glasi ya maziwa. Hutaweza bajeti hiyo. Hakuna mtu atakayeweza hayo, labda tunajidanganya tu. Kwa sasa una familia ya watu 6, wanabadilisha barakoa kila baada ya masaa 4, utaweza? Mimi mwenyewe sijawahi kuvaa barakoa tangu ugonjwa huu uje. Na kanisa ambalo mimi nachunga, Jumapili wanakusanyika watu zaidi ya 20,000 tangu mwezi wa kwanza. Hakuna hata mtu mmoja amewahi kuvaa barakoa, wala hakuna mtu mmoja amewahi kuugua, hata wazee sana. Mzee wangu Mzee Gwajima aliyenizaa na miaka 86 anakwenda kanisani kila siku, hajawahi kuvaa barakoa. Kwa nini? Woga ukikutoka, corona haina nguvu juu yako. Naomba leo muache kabisa kuogopa, na woga ukiisha, corona ni kwa heri mwalimu. Usipige makofi. Wewe umepata bahati kwa sababu mbunge wako pia ni mchungaji. Kwa hiyo umepata bahati ya mafundisho hayo. Lakini niongeze jambo moja. Utaushindaje woga? Kwa sababu woga unakuja bila wewe kujua. Unaushinda woga kwa namna mbili. Namna ya kwanza, chagua taarifa za kusikiliza. Taarifa nyingi ndio zinaleta woga. Unapoona kwa mfano lile group moja la WhatsApp, kwenye WhatsApp kuna watu kama 250 mpaka 240 na kitu. Sasa group hili wewe umo, na wewe kuna watu wengine wana magrupu mpaka 50 mpaka 40, group la ukoo, group la familia, group la mtaa. Sasa kwenye group moja la WhatsApp mnakuwa mna watu wa mahala mbalimbali. Mwingine kwenye grupu anatokea Kagera, mwingine kwenye grupu hilo hilo anatokea Machame, kwenye grupu hilo hilo anatokea Newala, kwenye grupu hilo hilo yuko Masasi, kwenye grupu hilo hilo yuko Zanzibar. Inakuwa Tanzania yote iko kwenye grupu moja. Kwa hiyo akifa Newala analetwa mle, akifa Masasi analetwa mle, akifa Machame analetwa mle, akifa. Kwa hiyo mnakuta kwenye grupu rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace, mpaka mnawaza mbona tunakufa sana? Kumbe ni kwa sababu ni nchi nzima. Hii mitandao inachanganya. Kwa hiyo unapoona kwenye mtandao wanashadadia sana mambo ya corona, ondoka hapo. Ukisikiliza sana utapata woga, utapata wasiwasi, halafu itaumiza afya yako. Ni muhimu sana uchague mambo ya kusikiliza ili uweze kushinda woga. Hata mimi nikisikiliza sana nitaogopa. Imani huja kwa kusikia na woga huja kwa kusikia. Lazima tuchuje mambo ya kusikia ili tuepukane na woga. Jambo la pili, watu wanasema jamani, mbona hata watu wamekufa? Amekufa Maalim Seif, Amekufa na waziri na katibu kiongozi. Sasa kafa Maalim Seif, kafa katibu kiongozi, ndio Mungu hayupo? Mungu yupo bado, hata kama angekufa nani, Mungu yupo. Subhana wa Ta'ala bado yupo na anafanya kazi. Yehova bado yupo. Na hata hivyo siku za kufa zikifika utakufa tu. Kuna ujanja wowote? Wanakufa watu wanakula nyama choma inampalia, kwa heri mwalimu. Unaogopa nini? Wanakufa watu yuko kitandani na mkewe wamelala, unashangaa kafa. Za kufa zikifika hukwepi. Kwa hiyo wewe ondoa woga, tuchape kazi, songa mbele na maisha, tujenge Kawe yetu. Sawa sawa jamani, eh? Lakini jambo lingine kwenye kuepuka corona, usijiandae kuugua. Ukitaka ushinde, kuna watu sasa akiamka asubuhi anajicheki kwanza, anapumua, alafu akiona kifua kinabana anasema sio yenyewe kweli. Unaona eh? Akitembea kidogo anaona Anakaa anapumua, anajinyosha, alafu akiona anakoa, sio yenyewe kweli. Usijikague, amka, anza kazi. Unajua ukijikagua sana, wanasema ukimpekua sana bata huwezi kumla. Kwa hiyo usijikague sana, amka, anza safari. Kwa hiyo kinachoua watu sana sio corona, ni woga, ni hofu. Unajua kwa nini? Ni kwa mfano, mnajua fika kwamba tuliambiwa dalili ya corona kwanza kupiga chafya. Sasa hivi wanaokufa hawapigi chafya, hana chafya alafu nasikia kafa. Dalili ya pili tuliambiwa kukohoa, siku hizi hawakohoi, unasikia kafa. Dalili ya tatu tuliambiwa homa. Ndiyo maana kuna vile vipimo vya kupima homa, joto, siku hizi hawana homa. Dalili nyingine tuliambiwa mafua, siku hizi hawana mafua. Unakuta mtu amekufa hana homa, hana mafua, hakohoi, hapigi chafya, anasema tu kifua tu kimeumauma kafa. Sio corona, ni woga. Woga. Mtu anaogopa mpaka pressure inampata na kinga inashuka, anakufa. Mimi unaniona mkono wangu nasalimiana na kila mtu, piga mkono, salimiana naye, sina maski, sina chochote, songa mbele, nilishashinda woga na nishatangaza sifi nikaacha jimbo la Kawe kabla sijawaletea watu maendeleo, na kutangazia na wewe haufi kabla hujaziona fursa tulizokuletea kwa jina la Yesu. Ndiyo, haufi. Hebu sema hafi mtu. Nikwambie, unapokiri inakuwa kama unavyokiri. Kwa kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa sura yake. Kwa sura yake, kwamba Mungu alikuwa anaumba kwa kuzungumza. Akasema iwe nuru, ikawa. Akasema iwe milima, ikawa. Na akawaumba wanadamu na wao wakizungumza inakuwa. Unaposema unajua ugonjwa huu hautatubakiza, unajua kwa kweli tutakufa tu, unajua tutakwisha, ukisema hivyo inakuwa. Lakini ukiweka msimamo ukasema afi mtu hapa, afi mtu hapa, corona kwa njia hiyo hiyo iliyoijia, kwa njia hiyo hiyo atarudia, basi corona anakuacha kabisa. Hata kama ukisikia, kwani ndugu zangu, kabla ya corona tulikuwa tupati mafua? Yalikuwepo. Kabla ya corona tulikuwa tukohoi. Kabla ya corona tulikuwa tupigi chafya, tulikuwa tunapiga chafya, tulikuwa tuumwi kifua, tulikuwa tunaumwa. Hii ni janja. Janja, watu wauze dawa. Wewe hebu vaa ujasiri, kataa kwamba mimi siumi corona, na kataa woga, alafu utaona mambo yatakwenda vizuri sana sana sana.